Muziki wa sokusi au tinatana pia unajulikana kama lingala au rumba, muziki wenye historia kubwa na maarufu sana kwa barani Afrika, ukitoa mizizi yake tokea miaka 1940 huko nchini Kongo. Jina sokusi kwa lugha ya Kiingereza ni shake. Wengi hudhani sauti ya muziki huo ilizaliwa kutoka katika mchanganyiko wa salsa, soka na zuku. Sasa leo kwa ufupi tunamwongelea malkia wa muziki huo. Alianza kutikisa ulimwengu wa muziki wa dansi hata kabla ya muziki wa Bongo Flava kuzaliwa. Mwanamama huyu mwenye asili ya Ubelgiji na Uafrika, Yondo Kusala Dennis, malkia wa sokusi maarufu kama Yondo Sister au wengine humuita La Reine de la Soukous, the Queen of Rumba na Kwasa Kwasa. Alizaliwa mnamo mwaka 1958 huko Zaire. Maarufu wake ulipata kuwa mkubwa akiwa kama mwimbaji mkuu katika bendi ya Soukous Stars. Kipaji chake na uwezo wake mkubwa wa kuchezea sauti ulianza kugundulika na Lutu Mabangu. Kipindi hicho Yondo Sister alikuwa kama mnenguaji wa Tabu Ley katika bendi ya Rocherettes. Mapenzi yake ya muziki yameanza tangia akiwa mdogo kabisa. Yondo Sister huamini kipaji chake ni cha kuzaliwa, kwani hakuna aliyemfundisha kucheza. Hata hivyo yeye ndio hufundisha watu kucheza. Yondo Sister baba yake alikuwa mwanamuziki mzuri aliyefanya kazi ya muziki kwa kujifurahisha, huku akitegemea kipato chake kwa kazi nyingine aliyoifanya. Kaka yake Yondo Sister alimiliki bendi ya muziki na huko ndiko mbegu ya sanaa ikachipua mizizi ndani ya Yondo Sister. Ujasiri wa kutumbuiza mbele ya watu ukajijenga ndani yake. Mama yake Yondo Sister hakupenda kabisa mwanaye kuwa mnenguaji, kwa vile alivyotafsiri maisha ya wanawake wanenguaji, hakutamani binti yake awe mnenguaji. Alikuwa mkali akimsisitiza sana binti yake kuhusu shule, lakini masikio ya Yondo Sister yalikuwa kama ya kiziwi. Alitoroka shuleni na kuwekeza muda wake mwingi zaidi katika muziki. Japo maamuzi yake hayakufurahisha familia yake, lakini maamuzi hayo ndiyo yaliyomfanya tumjue hivi leo. Hivyo Yondo Sister alianza kushiriki muziki wa dansi akiwa kama mnenguaji wa Tabu Ley. Baadaye akaamua kuingia rasmi katika uimbaji na kutoa albamu yake ya kwanza mnamo mwaka 1991. Albamu iliyokwenda kwa jina la Bazo ikiwa na nyimbo 10 zilizotikisa ulimwengu wa burudani barani Afrika. Yondo Sister ni miongoni mwa watu mashuhuri matajiri zaidi waliozaliwa huko Zaire. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 3, kwa pesa za Kitanzania ni kama bilioni 6 hivi. Mwanamama huyu ni miongoni mwa wanamuziki wasiopenda kabisa kuzungumzia mambo yao binafsi. Hata hivyo, wabongo anakuambia binti yake Yondo Sister anaishi huko Kinondoni Manyanya. Historia, Yondo Sister anasema babu yake ni Mbelgiji kabisa, hivyo yeye ni half caste. Katika tafiti za chini chini inaaminika kuwa mtoto wake Yondo Sister ameonekana katika nyimbo yake iitwayo Madi iliyopo katika albamu ya Yondo. Hivi leo mwanamama huyu yuko nchini Ufaransa akiwa pamoja na wanamuziki wenzake kama Dally Kimoko, Chimita na wengine wengi, wakiendelea kukonga nyoyo za mashabiki wao huko nchini Ufaransa. Na huu ndio mwisho wa historia fupi ya nguli wa muziki wa dansi barani Afrika, Yondo Sister. Kama wewe ni mpenzi wa historia ya wanamuziki wa Kongo, basi usisite kusubscribe katika chaneli hii, kwani tutakuletea makala nyingi kama hizi. Asante kunisikiliza.